Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Sheikh wa wilaya, Mheshimiwa mashekhe wa kata mliohudhuria, kwanza ningependa kutaarifuni utaratibu wetu sasa hivi tukiandaa kikao na muda, akiwepo shekhe wa wilaya. Ya wilaya huwa anazingatia sana muda katika majambo. Kwa hiyo ukifika ule muda tuliokubaliana, shehe akishafika, maana kikao tunafanyaje? Tunaanza. Huo ndio utaratibu wa kinidhamu. Lakini kwa ufupi tuanze kutambulishana kwanza, kwa sababu kuna watu ambao nyinyi hamwafahamu na wala nyinyi hamwafahamu. Kwanza kabisa, kwanza nitambulishe jambo lenyewe. Dhamira kubwa ya kikao hiki ni kauku Makongoro. Dhamira kubwa ya kikao hiki mashehe wa kata ilikuwa kuhusiana na dhima ambayo tunayo. Kwanza ukirudi kwenye ile katiba tu ya BAKWATA yenyewe ina dhima kule, mamlaka na madaraka ya baraza la mashehe la kata. Nazungumzia kusimamia elimu ya dini mashuleni na mfano wa vitu vingine. Lakini pia kuna uzinduzi ulifanyika. Kuna elimu ya dini mashuleni. Wewe bwana una Kichanga pale, wewe bwana una Kurasini, kuna Kilungule wewe sekondari na vitu vingine. Kwa hiyo elimu ya dini mashuleni imeundwa chombo. Zamani ilikuwa inasimamiwa na Islamic Panel. Sawa eh? Na miongoni mwa waratibu wa Islamic Panel alikuwa ni Bwana Nyangema hapa. Sasa baadaye imekuja kuundwa chombo kinaitwa TISTA. Si mshakukisikia mashehe? TISTA. Sawa eh? Kunazungumzia kwamba hiyo ni kifupi cha Tanzania Islamic Study Learning, Teaching, eh? Yes. Kwa ni chombo kinachosimamia elimu ya ufundishaji wa elimu ya dini mashuleni. Kwa mfumo wa kile chombo, mwenyekiti wake au kiongozi wake mkuu ni mufti na shehe mkuu wa Tanzania. Sawa eh? Lakini pia katibu wake mkuu ni Katibu Nuhu Jabiri Mluma, katibu wa Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania. Ukiona katika mfumo huo, maana tuna wajibu moja kwa moja bila kuangalia kuna taasisi gani ambazo zimeingia hapa. Yaani ukiangalia kwa mfumo huo, tuna wajibu moja kwa moja kama baraza kukitia nguvu na kusimamia jambo hili. Kwa hiyo baada ya kuwa na mfumo huo, kuna taasisi nyingine zote zile ambazo zilikuwa zinahusisha na swala la elimu ikiwemo Islamic Panel zimeingia katika chombo hiko. Kwa maana yake chombo hiki kimoja kimekusanya taasisi zote zile kwa lengo hili moja, elimu ya dini mashuleni. Kwa hiyo baada ya hapo sisi kama wilaya Temeke tukasema tujiongeze. Watu nasubiri ule mfumo uje, haujaja mpaka sasa hivi. Na huku watu bado wanaendelea kusoma shuleni, tukasema tuandae utaratibu sasa hivi. Utaratibu wake tukawa tumeandaa TISTA wilaya ya Temeke. Msingi wa kikao chetu ni hiki. TISTA wilaya ya Temeke, ambao ukija katika ule mfumo sasa unamkuta mwenyekiti wa TISTA wilaya ya Temeke inabidi anakuwa nani sasa? Shekhe wa wilaya. Sisi tunaona vizuri? Ukija kwenye kata, mwenyekiti wa TISTA kwenye kata anakuwa nani hapa? Tumeona vizuri? Huu ndo msingi wa kikao hiki. Kwa hiyo tukawa tumeunda mfumo wa wilaya ambao kuna mwenyekiti ambao ni shekhe wa wilaya, sawa? Pale tukawa tumeweka mwenyekiti msaidizi, lakini huku kata hakuna mwenyekiti msaidizi, sawa? Mwenyekiti msaidizi pale anakuja Muhammad Mtulia, sawa? Huku sasa kwenye makatibu tumeongeza, kuna nafasi mbili. Kuna mimi katibu wa wilaya, alafu kuna Nyangema.
Kwa huyu Tista ni katibu mwenza, katibu msaidizi. Sisi tunaona vizuri? Tukija kwenye Tista, katibu msaidizi anakuwa nani? Bwana Nyangema. Kutokana na ukubwa na usimamizi wa jambo lenyewe, nikilishika moja kwa moja kujumlisha na majukumu ya wilaya, maana changamoto itakuwa kubwa. Kwa lazima tufanyaje? Tuwe na mtu ambaye anaweza kutusaidia katika kuratibu jambo hili. Kwa hiyo baada ya katibu msaidizi kuna waratibu. Sawa? Waratibu tumewagawa kwa mujibu wa tarafa. Tuna tarafa hizi mbili. Tuna tarafa ya Mbagala, alafu tuna tarafa ya nini? Ya Chang'ombe Mashehe. Sawa? Tarafa ya Mbagala ziko 13 Mbagala tarafa. Ukizungumzia Makangalawe ni tarafa ya Mbagala ile. Shembonde. Makangalawe ni tarafa ya Kilakala, ni tarafa ya sisi tumeona vizuri eh? Nashangaa tushatandika. Sawa? Ukija kwenye jimbo sasa mambo mengine. Sawa? Ukija kwenye jimbo kule kuna kata 10, lakini ukija kwenye tarafa kuna kata ngapi? 13. Sawa? Kwa hiyo kuna tarafa ya Mbagala, alafu kuna tarafa wapi? Chang'ombe. Kwa hiyo ukija Chang'ombe kuna kata ngapi? 10. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kuna waratibu wa tarafa, kuna mweka hazina. Sawa? Baada ya waratibu wa tarafa tunashuka chini sasa. Sawa? Tunaenda kwenye kata. Sawa? Tunamkuta mwenyekiti wa kata. Kwa sababu huku ni sehemu ya utekelezaji. Sawa? Ilitakiwa kimfumo, maanake katibu wa BAKWATA awe mratibu wa kata. Kwa sababu tunaenda kwenye utekelezaji, hatumwangalii katibu wa baraza, tunaangalia nani mwenye uwezo wa kuratibu jambo husika. Tuletee udaruesha. Kwa sababu jambo lenyewe linahitaji uratibu, linahitaji elimu, linahitaji uwezo wa utekelezaji. Na ndio maana kuna huku katika ngazi ya taifa kuna masuala mengi, kuna takwimu, kuna nini, kuna nini. Sisi tumeyatoa kwa sababu sisi tunaenda kwenye utekelezaji, hatuendi kwenye mipango. Sawa? Kwa hiyo tutakuwa tuna waratibu wa kata. Kwa hiyo itakiwa waratibu wa kata wawe viongozi, yani wale makatibu sasa wa kata. Lakini hatuangalii kama kuna katibu wa kata mwenye uwezo kwa nafasi hii, maana yake ataingia. Kama hana uwezo huo kwa mujibu wa vigezo vinavyohitajika, maana yake anakaa pembeni. Yeye atashirikiana na chombo, sababu ana wajibu wa kujua kwa nafasi yake kama kiongozi wa kata nzima. Si tunaona vizuri eh? Kama mwenyekiti ni shekhe wa kata, maana yake baraza lina nafasi ya kujua kuna nini kwenye kata, ili kutoa ushirikiano na kushirikiana kwa pamoja. Kuna baadhi ya mambo yanamalizika kwenye kata. Kuna mambo yakitokea mashuleni, viongozi wa kata wanapaswa kusimamia na kuhakikisha jambo linafanyaje. Kwa baada ya uratibu wa kata sasa tunakuja kwa walimu walezi wa shule. Kila shule, mashehe zangu, kuna walimu walezi jue. Sawa? Kama mlikuwa mmelala mjui mambo mashuleni yanaendaje, nabisa tuamke sasa. Sawa mashehe wangu? Inapaswa tuamke. Kuna walimu walezi kila shule. Walimu walezi kwenye somo la dini ya Kiislamu. Sasa wewe shehe wa kata, hata mwalimu mlezi wa shule. Salam, karibu mwenyekiti. Kuna walimu walezi wa somo la dini mashuleni. Alafu baada ya hapo ndo kuna walimu wanaosomesha mashuleni. Sawa eh? Kwa hiyo mfumo katika ngazi ya kata huko wa namna hiyo, kuna shehe wa kata ambao ni mwenyekiti, kuna mratibu wa kata, afu kuna walimu sasa wale wanaosomesha shuleni. Mheshimiwa mwenyekiti, wakati ninakushtua pale nikasema nianze kutangulia kwa kikao hichi.
Endelea na mada.
Niendelea na mada. Kwa hiyo msingi wa kikao chetu ni kujua kama kuna chombo kinaitwa TISTA na huo ndio utaratibu wake. Kwa hiyo akasema kwanza kutoa mwanga, alafu tuanze kutambulishana. Sawa?
Kwa hiyo kwa sababu nafasi zimetimia kubwa na za msingi, maana yake mwenyekiti wa TISTA wilaya ni shekhe wa wilaya, katibu wa wilaya na katibu msaidizi Bwana Nyangema. Hivi jina la kwanza ni nani? Sheikh Nyangema? Khamis Nyangema. Mara kwanza alikuwa mratibu Islamic pale. Kwa mtu ana uwezo wa kutosha, yani ana uwezo mkubwa juu ya changamoto na mambo ambayo yako. Pia ni mwalimu anasomesha. Kwa ni mtu sahihi kabisa katika haya. Lakini mwenyekiti ni mwenyekiti msaidizi baada ya mwenyekiti Sheikh wa wilaya. Maana yake ni mwenyekiti wetu wa wilaya. Sisi tumeona vizuri? Haya, baada ya hapo kuna waratibu wa tarafa ya Mbagala na tarafa ya Chang'ombe. Kwa tarafa ya Chang'ombe hajafika Mwalimu Saidi. Ah, sawa. Kuna bwana mmoja anaitwa Mwalimu Saidi. Sawa, na tulimwalika ili watu tuje tutambuane. Lakini kwa tarafa ya Mbagala ni bwana Saidi. Umeona? Huyu ndio mratibu wa tarafa. Maana kuzungumzia tarafa nazungumzia zile kata zake nilizokuambieni. Sawa? Kwa kata zake 13. Kwa hiyo katika swala la elimu ya dini mashuleni, mratibu katika ngazi hiyo ya tarafa ni Sheikh Said. Kwa hiyo Sheikh Said, hawa unaona hapa ni mashehe wa kata. Bila shaka bwana umekuja kumwakilisha shehe wa kata Sandali eh? Cha Sheikh Tutoji Charambe. Kwa huyu ni amekuja kumwakilisha shekhe wa kata ya Charambe, Sheikh Tutoji. Huyu bwana ni shehe wa kata ya Mianzini Mbagala. Huyu bwana shehe wa kata ya Tandika. Sawa? Huyu bwana Kilakala Mbagala hii. Kitarafa ya kwa Mbagala. Huyu Kigumi shekhe wa kata ya Mbagala sasa yenyewe ile. Huyu bwana Kibonde Maji Muina Saidi Muina ni shehe wa kata ya Kibonde Maji, anayefuata shehe wa kata Kilungule, machachari kabisa, miongoni mwa viongozi ambao wako active kwenye kata yake, anajitambua na wengine wakiongozana, lakini huyu ni miongoni mwa watu ambao wanafanya kazi kubwa sana kwenye kata ya Charambe. Lakini pia huyu ni shekhe wa kata ya Kurasini, Shekhe nani Kiragwe Kilago.
Kilago.
Shekhe wa kata Kurasini na makontena mengi tu sasa hivi. Lakini anayefuata ni shehe wa kata ya Azimio, anayefuata ni shekhe wa kata ya Twangoma, miongoni mwa shehe wa kata kubwa kabisa, kuondoa Chamazi maana yake anaofuata ni Twangoma. Lakini pia Sheikh Mbonde ni shehe wa kata ya Makangarawe, Sheikh Said Mbonde. Sawa kwa hawa. Lakini pia kwamba nisahau kumtambulisha huyu bwana anaitwa Mako Makongoro. Huyu bwana ni mtaalamu wa lugha ya alama. Sawa? Na miongoni mwa walimu ambao anasomesha somo la dini mashuleni kwa lugha ya alama. Katika wilaya ya Temeke tuna shule 11 zina watoto wenye tatizo la usikivu ambao pia wanatamani kuwa na dini, kujua elimu ya dini. Tumeona vizuri hapo mashehe? Kwa TISTA pia tumeangalia na kundi maalumu wawe watoto wale baada wa kucheza cheza tu, maana katika kipindi cha dini wawepo. Tulikuwa tunagombana juzi, kuna shule moja iko hapa Tungi hapa Temeke. Yaani baada ya watoto wanalalamika hawamuelewi mwalimu, anakwenda baada ya kufundisha alama, yeye anafundisha kwa sauti. Kwa ile somo la dini watoto wafanyaje? Hawaelewi. Kwa kuna mambo ya msingi ya kuangazia kama viongozi. Sawa, kama chombo. Kwa hiyo anaitwa Mako Makongoro. Lakini pia nafikiri hiyo tafanya tafakuri juu ya kuongeza elimu kwa watu wengine wajue lugha ya alama kwa mpango mzuri. Sawa? Anaingia hapo, walioingia wawili ni mashehe wa kata. Huyu ni shehe wa kata ya Mbagala Kuu, Sheikh Zegero. Lakini pia yule bwana pia ni shehe wa kata ya Temeke, hii yenye studio hii. Huyo ndio shehe wa kata mwenye soko na Kisuma, yote ni shehe wao huyu. Kwa Kwa hiyo lakini pia tuna huyu anayetoa kamera ni miongoni mwa viongozi wa, tuna jumuiya ya vijana, sawa eh? Yaani BAKWATA ina jumuiya ya vijana ya wilaya, kuna kata, kuna wilaya. Kwa yes, Juvikiba ni jumuiya ya vijana wa Kiislamu BAKWATA, sawa. Kwa miongoni mwa viongozi wake huyu bwana ni mtaalamu pia wa habari kama mnavyomuona, lakini pia tuna katibu wa wilaya Halfani, yule kule anaandika ni katibu wa wilaya, lakini pia kuna mjumbe mwingine wa mtu wa mipango na uchumi Sheikh yule kule, sawa, Masud anaitwa wa Juvikiba. Lakini pia tuna jumuiya kina mama inaitwa Juakita, imenikaa sana Juakita. Haya. Kwa hiyo tuna Juakita. Kwa hiyo miongoni mwa watu ambao pia tutafanya nao kazi kwa karibu. Baada ya kuyasema haya, Mheshimiwa Mwenyekiti, karibu. Mimi nilikuwa nafanya bashraf